Bila shaka hujambo msikilizaji popote pale ulipo, nikukaribishe sana sana katika siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa wa kipindi cha Ushuhuda. Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri ambapo humu ndani tunaye mgeni wetu ambaye atakuja kutupatia habari za ushuhuda wake kwa undani zaidi. Hivyo basi ni kuombe uweze kuwa nasi tunapoanza kipindi hadi pale ambapo tutakuja tukuage. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikukaribishe sana sana uweze kuungana nami hadi pale ambapo nitakuja nikuage. Kwa leo tunao ushuhuda mkubwa, ushuhuda mzuri kabisa. Niko na mgeni wangu hapa studio. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na wageni mbalimbali ambao wanatuletea shuhuda, na katika siku ya leo ni siku nyingine ambayo tunaye mgeni ana ushuhuda. Nimkaribishe mgeni wangu hapa umtambue, alafu ndio tuendelee zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Njema, nashukuru kwa mwaliko wako. Pole na kazi ya Mungu.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Ushuhuda.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Hebu jitambulishe jina, msikilizaji aweze kukufahamu.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Herman George Kamlenga wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Niko pale Mwanza Road chini ya Baba Askofu Charles Mahuna. Ndio niko pale.
Ushuhuda wako unahusu nini zaidi?
Ushuhuda wangu hasa kabisa unahusu kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka.
Okay.
Nilipotumikishwa na shetani na nilipopata ajali mbaya sana ambayo ilipelekea kuvunjika miguu yote na mkono, na aliyekuwa dereva wangu alikufa pale pale.
Okay.
Awali ya yote nilikuwa nikihudumu pale EAGT Tumaini mkoani kwa miaka 3 na sasa niko Mwanza Road. Ninashukuru kwanza kuipata nafasi kama hii. Mi naona kwangu ni neema ya Mungu na kuweza kutangaza kazi ya Yesu ni ya namna gani. Awali ya yote mimi nilikuwa naishi wilaya ya Urambo katika kijiji kimoja cha Ukonda Moyo, nikiwa naendelea na maisha na pia nikiwa na sali kama kawaida. Lakini shetani alinitesa, kanisumbua sana. Nilikuwa mpaka sasa wazazi wangu wako kijijini pale Ukonda Moyo Urambo. Naitwa Mzee George Kamlenga, yuko pale na mama mzazi, ila wamezeeka sana. Pia kuna mchungaji Peter Kamlenga yuko Urambo. Kwa hiyo hapa Tabora nipo mimi Herman Kamlenga. Sasa ushuhuda wangu ni kwamba nilisikia habari za Yesu, lakini sikuweza kuokoka kwa muda uliokuwa unatakiwa, na niliendelea na maisha, lakini shetani alinisumbua sana. Baada ya kuendelea na maisha, nilikuwa nasumbuka sana mwili wangu na mtoto wakati huo nilikuwa naye mmoja, naitwa Emmanuel, na mke mmoja. Nilikuwa nikienda ofisini, bahati nzuri nilipata ajira kwenye makampuni au mashirika ya tumbaku.
Okay. Ndiyo.
Sasa nikikaa kwenye kiti kama hicho, kichomi, nikapigwa kichomi. Ila nikikaa nyumbani nakuwa salama. Ila nikiingia ofisini kichomi kinanipiga, basi sikufanya kazi kwa amani. Ndipo nilienda kwa waganga huku na kule, nilitaja kidogo Jumapili, takribani waganga 12. Lakini sikupata msaada.
Okay.
Na niseme tu hao waganga, Mungu awasaidie na wao watubu na kuokoka. Kwa sababu wanaokwenda kwa waganga wana dini, sio kwamba hawana dini, na tabu wanaendelea kuwa nazo. Basi baada ya kuendelea kwenda kwa waganga baadhi, sehemu moja ndipo nilisema kwamba tuliogeshwa dawa mchana kweupe. Sehemu moja akaliua shokola pale. Mwenzangu tulienda naye asema ni kweli watu hawatuoni, lakini mimi nawaona na wanatucheka. Kwa kweli Mchana kweupe kabisa.
Ilikuwa mchana.
Daktari, ni mimi nilihuzunika sana, ila kwa kuwa nilikuwa nimefungwa sikupata kujinasua.
Na yote hiyo hadi kwenda huko ilikuwa ni kwamba umeambiwa shida ilikuwa ni nini unasumbuliwa nayo?
Shida walisema kuna wamenitupia vitu kichawi kwa ajili ya nafasi ile ya kazi. Kipindi hicho kwa kweli vijijini ilikuwa ni kipindi cha mwaka 1994.
Kuanzia 94 94 ilikuwa kwa kweli mtu akipata kaajira hasa kijijini inaonekana ni waajabu sana. Sasa nimeendelea na hali hiyo, lakini sikupata msaada. Kulifikia wakati naogopa hata kwenda ofisini. Lakini nikawa sina jinsi, kanywa madawa, nikaenda hospitali ya Itigi, lakini sikupata msaada kwa kweli. Nilipewa dawa za kunywa kama miezi miwili. Wakati naendelea na zoezi hilo la maisha na
Na hospitali huko ulikuwa unaambiwa shida ni nini?
hospitali hawakuona ugonjwa.
Oh.
Hawakuona ugonjwa, kwa hiyo tukaendelea na maisha kama hayo, lakini huku tunaendelea na anasa, ulevi na shughuli zingine mbalimbali kama kawaida. Sijalishi kwamba ninaumwa. Wakati sasa nataka tuende kwenye jambo la msingi kabisa ambalo sasa limenifanya kumshuhudia Mungu matendo makubwa. Ni pale ambapo sasa ilitukia siku moja, huku sasa nikiendelea na kazi ya pale Urambo mjini. Tulikuwa tuna pikipiki hizi za mabwana shamba, tunazitumia kwa ajili ya shughuli za tumbaku na mambo mengine, ununuzi wa tumbaku. Kwa kweli hiyo siku nasema kwamba unaweza kusahau vyote, lakini hiyo sidhani kama itasahaulika. Okay, ndipo tulipokuwa na ndugu yangu mmoja ambaye sasa ni marehemu, anaitwa Hamadi Simbila, naye ndio alikuwa amenibeba sasa kwenye pikipiki hiyo. Ni kilomita kama 3 kutoka Urambo mjini kunaelekea Kaliua. Zamani kulikuwa kuna mti wa mwembe, tulikuwa naita darajani Mwembeni, kama mwenyeji wa barabara ile ya kwenda Kaliua. Ndipo ambapo tulipata ajali mbaya sana. Na hiyo ajali ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1996. Kwa kweli ilikuwa ni ajali kubwa mno. Tuligongana na gari aina ya Toyota Hilux uso kwa uso. Tunatoka Urambo mjini kama saa 4 tu. Ndipo asubuhi.
Asubuhi. Okay.
Ndipo tulipozimika pale wote wawili. Tulipozimika pale, mimi sikujua tumechukuliwaje mpaka kufika hospitali moja ya Ndala. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 4 inasema Mungu anakutambua. Hebu naomba nisome hapo kwa sababu ndipo muujiza wangu ulianza kutokea kabla sijaokoka kabisa. Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 4 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa haya ni maajabu makubwa sana, kwa sababu baada ya kuanguka pale sisi tulipoteza ufahamu. Mwenzangu ndio akaishiria kabisa, ambaye alikuwa ndio dereva. Baada ya hapo sasa tulikuwa tunafanya kazi. Nirejee kidogo hapo katika mashirika haya ya tumbaku. Nimefanya kazi mimi nikiwa karani chama cha Tareku zamani, kaja Wetco, baada hiyo tukaenda Apex, baada hayo yakaja makampuni haya ya wazungu. Nilikuwa nafanya Standard Commercial, Stancom kwa kifupi, ndio ambao tulipatia ajali tukiwa katika ofisi hiyo.
Na kwenye ajali pale ile ilikuwa ni ajali ya aina gani? Yaani ilisababishwa na nini hasa kama unakumbuka?
Baada ya maelezo mimi sikumbuki au nilipata maelezo, kwa sababu nilichokisikia pale ilikuwa kama mlio wa risasi tu, mara moja tu afu na kukaa kimya. Kilichoendelea hapo sikusikia tena. Kwa hiyo baada ya ajali ile, wao walisema kwamba ilisababishwa na dereva wangu aliyokuwa amenibeba, hakuweza kuchukua tahadhari na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo hawakuonana vizuri, akawa ameingia kwenye site ya gari.
Sasa nitarejea kidogo hapo baada ya ule usingizi sasa. Kufa tuseme kufa ni kulala. Mimi nililala usingizi, lakini wakati nilipolala usingizi tayari kumbe nilikuwa nimeshapoteza fahamu. Nimepoteza fahamu, lakini si fahamu tu za kuto kujitambua. Nimepoteza fahamu za kuto kuongea, lakini nasikia kinachoendelea. Ndio maana sauti ya wokovu nilipoanza kuisikia nilifikiri mbali sana. Ndugu mtangazaji, nilichokiona pale wakati nimelala usingizi ni ile hali ya kuto kupotea kabisa, kwamba mtu anakufa lakini bado ana uhai. Ana uhai. Biblia inasema tuna miili aina mbili, mwili wa nje na mwili wa ndani. Kwa hiyo mwili wa ndani ulikuwa unasikia, ulikuwa unafahamu. Nakumbuka nilikuwa nasikia watu wakituhurumia, watu wakituonea huruma, na wengine waliogopa hata kupita karibu yetu kwamba hao watu walishakufa. Nasikia ila kuongea huwezi. Nilinukuu maandiko kidogo hapa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Hebu naomba niyasome ili ya kwamba msikizaji twende naye pamoja, kwa sababu usije kasema kwamba ni story. Hichi ni kitu ambacho kilinitokea na ni kweli kabisa. Hebu nisome kwanza Waibrania. Waibrania sura ya 9 na mstari wa 27. Anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kumbe kufa ni mara moja tu. Nikatambua kwamba nilichokiona sasa kule, sikuona njia, sikuona chochote, lakini kulikuwa kuna giza. Kwa hiyo sikuona mwelekeo. Huku wanaona kabisa huyu mtu bado ana joto, lakini nimepoteza fahamu, nimezimia. Walikuwa wanasema amekufa mmoja, lakini bado mmoja. Mimi nawasikia kwa mbali. Kumbe baada ya kufa sio mwisho wa maisha, bado kuna maisha yanaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba baada ya hali ile ndio nilichukuliwa pale kuja hospitali ya mkoa wa Kitete bila kujitambua. Na wakati naletwa hospitali ya Kitete, tulipofika hapa Kitete wakasema kwamba huyu mtu kwa hapa atakatwa miguu. Mimi sijitambui kama nimevunjika. Mimi niko kwenye raha tu, nimelala, lakini naona giza kule niliko, sioni mwelekeo. Ndipo tulipoelekea hospitali moja wanaita Ndala, lakini iko manispaa, iko Tabora hii. Nafikiri itakuwa ni wilaya Nzega. Pale katika hospitali ile tulimkuta mtaalamu mmoja anaitwa Nyaruga. Dr. Nyaruga nafikiri yupo Tabora hii, Tabora mjini kwa sasa. Alitupokea, lakini sikuwa na ufahamu. Na baada ya muda nafikiri itakuwa masaa zaidi ya 24 ndipo nilipopata ufahamu nikiwa hospitali ya Ndala kutokea wilaya ya Urambo. Nilikuja kuamka, ndugu mtangazaji, nimekwisha. Naona sasa nimefungwa vyuma, naona nimefungwa POP. Naona kuna picha nilikuwa namwambia mama, hebu nipe nikamuonyeshe mtangazaji, lakini hakuweza kuzipata kwa haraka. Kwa kweli sio story ambayo ni story tu ya kutengeneza. Naona haya makovu sio kwamba mimi nilikuwa jambazi, hapana. Ni kwa sababu ya hiyo ajali. Nikakuta nimefungwa. Sasa nikichukua picha ile nilikuwa kazini, alafu saizi nimefungwa, niko hospitali ya Ndala. Kwanza uhakika wa kuishi ukanishia pale pale. Nikasema basi nimeshakufa. Nikapata taarifa kwamba mwenzako, dereva wa mwenzako aliyokuwa amekubeba alifia pale pale. Sasa na mimi nikawa nasubiri tule umauti ukamilike. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa bado ananiandaa. Dr. Nyaruga alinitia moyo akasema, Kamlenga, utapona, utatembea, utaendelea na maisha kama kawaida.
Kwa sababu nilikuwa sijaokoka, baada ya kuniambia maneno ya faraja nilitulia, lakini nikiangalia miguu yangu ilivyofungwa vyuma siamini kitakachotokea kwamba kitakuwa salama. Niliendelea na maumivu makali mpaka niliwaambia ndugu zangu kwamba ingewezekana mngenitafutia dawa sumu kwamba ninywe basi niondoke kuwataabisha, na mimi maumivu nilionao ni makali sana. Wakasema hapana, utapona tu. Lakini nilikata tamaa kabisa. Mke wangu sasa nilikuwa na katoto kamoja na anasikitika, unamwambia sasa umeolewa na mlemavu, umepata mkosi, ondoka uende ukaolewe kwingine. Naye nashukuru Mungu, alikuwa Mungu anamuandaa kuwa mama mchungaji. Ndipo tulipoendelea na matibabu, sijawahi pata adhabu kama ile. Nilikaa siku 90 nimo ndani ya wodi. Kuna picha nilikuwa nayo imepigwa namba 23, kitanda namba 23, bila kuliona jua siku 90. Nipo ndani ya wodi ya hospitali ya Ndala. Hapo nilikata tamaa sana kabisa ya kuishi, kwamba hakuna maisha tena. Nasubiri tu wanirudishe wakazike. Akumbe Mungu naye ni wa ajabu mno. Kaendelea kuwatumia watumishi wa Mungu. Mimi nasema madaktari ni watumishi wa Mungu. Na kwa sababu nilikuwa naendelea na anasa pale, ilikuwa sio rahisi. Tunashukuru siku hizi kuna redio, lakini zamani redio ilikuwa ni chache sana. Hata injili huwezi kuipata. Nikaona kabisa kwamba muda huu kuishi duniani hakupo. Lakini wakatokea watumishi wa Mungu. Bahati nzuri kaka yangu na mdogo wangu ambaye ni mchungaji Peter yuko pale Urambo, ndio walioniuguza. Kaka yangu alishafariki, alikuwa anaitwa Ernest, lakini naye alikuwa mtumishi wa Mungu. Sasa akawatumia watumishi wengine kuja kunipa neno la uzima. Ananiambia, wewe Mungu ana makusudi na wewe. Ndio maana nimetangulia kusoma Yeremia pale. Nikasema ana makusudi gani? Mimi sina, sifai, nimesha katika miguu. Maana huu mguu wa kulia huu ulivunjika mara tatu. Mara tatu. Maeneo fulani huu wa kulia. Unaweza kuona ukakatika hapa, ukakatika na hapa. Sasa huu ulikuwa unaenda kivyake na huu unabaki kivyake. Vile vyuma walifunga ni hapa, wakafunga hapa, wakafunga na hapa. Bwana Jacktan.
Naona kuna alama.
Nilitobolewa kwa KK. Kama zile unaona unatobolea mbao. Hizo hizo. Drill ya nani ya umeme. Ndizo walizotoboa hapa. Kwa kweli ilikatisha tamaa. Huu ulivunjika mara moja. Na mkono ulikatika kabisa. Sijui hata Mungu anaumbaje mishipa hii. Sasa hilo lilinikatisha tamaa ya kuishi kabisa duniani, kwa sababu naelewa walemavu wanapopata shida inakuwa tegemezi. Lakini watu wa Mungu walikuja pale, sema utapona, utaendelea na maisha kama kawaida. Sikukubali kukata shauri pale. Mwaka 96 huo, 1996. Baada ya kupata ruhusa kurudi nyumbani, sasa watu badala ya kuja kunitia moyo, anayefika analia kuzidi mimi. Sasa kumbe wafariji, natakiwa mfariji uwe na moyo mkuu kuliko unayemfariji. Wamama wakifika wanaangusha kilio, kuona yale ma POP, kuona sasa huyu mtu amekwisha isha huyu. Sasa wafariji walipokuwa wanakilia, mimi nilikuwa naumia zaidi, kwamba sasa kama wamenikatia tamaa hawa, basi na mimi hapa nimekwisha kuisha kabisa. Niliendelea na maisha hayo pale nyumbani, nikarudishwa kufungua POP. Sasa miguu hii niliona miembamba, hata kusimama siwezi. Wananiambia imeunga. Sina uhakika kabisa. Niliendelea na mateso hayo, maisha magumu. Kampuni ambayo tulikuwa tunaifanyia kazi, kwa sababu ilikuwa ni msimu kidogo, kulikuwa kuna utata, japo kwa sehemu walitusaidia, lakini kulikuwa kuna huduma ambayo haikukamilika. Bahati nzuri nilikuwa na pesa, maisha yangu yalikuwa mazuri tu, ikanisaidia kujitibu na kujikimu kwenye maisha.
Nikaendelea.
Na wakati ule mnapata ajali mlikuwa mko kazini?
Tulikuwa kazini.
Okay.
Tulikuwa kazini na tumekuwa na kesi hapa Mahakama Kuu ya Tabora tukidai ile kampuni ya Standard Commercial mpaka walipofunga shughuli zao wakapotea. Walipopotea kuna mtumishi mmoja, tena umenikumbusha vizuri, ambaye tulikwenda na mtumishi mmoja anaitwa Kasomo, mchungaji Kasomo kama unafahamu.
Namfahamu.
Tukaeleza pale, siwezi kumtaja kwa sababu sasa alishakuwa marehemu. Mungu amsaidie tu mahali alipo. Yule mtu akasema Kamlenga namfahamu na ana madai yake ya milioni 100 hapa. Na wale watu walishatuachia haya madai tulipe. Kwa hiyo tumeitoa kesi mahakamani tuje tulipane huko. Yule bwana hakutekeleza hayo, badala yake akakimbilia Dar es Salaam. Lakini nakumbuka neno moja mtumishi wa Mungu akasema, mtumishi wa Mungu, mpe haki yake huyo mtoto. Kwanza amepata mateso makali. Anamwambia utakufa. Tunakunywa chai nyumbani kwake pale cheo pale. Kwa kweli neno hilo mimi ndio maana namuogopa Mungu sana. Akasema utakufa usipomjali Kamlenga, mateso makubwa ametoka Urambo. Na wewe unasema unamfahamu na hela yake unayo. Kwa kweli yale maneno paka leo. Na juzi tuliona naye nikamkumbusha maneno, maana baba yangu wa kiroho. Nikasema baba, una maneno makali yanatisha. Sasa tukaachana naye namna hiyo, akahamia Dar es Salaam, kila akitafutwa hapatikani. Hatimaye Mahakama Kuu itakuwa mwaka 94 kama sikosei. Kama sio 94 96. 2016. 2016 kama sio 14 16 ile kesi ilifutwa. Kwa maana kwamba hatukushinda wala hatukushindwa, ikaamuliwa ifutwe kwa sababu hakuna tunayemlalamikia.
Haonekani.
Haonekani. Sasa utahukumuje? Hata ukihukumu utakwenda wapi? Tulijaribu kwenda kwenye ATT hapo ofisi ya ATT wakatukataa. Tulikuwa na ndugu wa marehemu. Kwa kweli kwa mimi baada ya kuwa nimeokoka nilipofikia vitu vya namna nikaona niache. Asante sana. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nilipoendelea na maisha nikafanya mazoezi. Nilikuwa nimeandaa nije na zile picha kabisa nikuonyeshe jinsi nilivyo kaandaa miti miwili, nikachongesha, nikaanza kutembelea miti. Sasa hapo ndio nilionekana nimekwisha kabisa. Mwaka 98, 1998 ndipo nikaanza kurejea sasa na kutafakari neno la Mungu. Kwa kweli nilifika mbali. Nikaangalia nilikopita na mahali nilipo. Uchumi umekataa, uchumi umegoma kabisa, maisha magumu. Na hivi kijijini kule Konda Moyo kwetu kijijini maisha ni magumu sana. Nikaja kwenye injili moja ya mkutano wa Moses Kulola. Alikuwa akihubiri pale viwanja vya Uyui Sekondari pale. Sasa niliposikia ile injili, nikaanza kurejea. Hivi maisha ya mwanadamu baada ya kufa anaelekea wapi? Baada ya kifo tu tutakuwa wapi? Alihubiri injili moja ile ya siku ya dhiki kuu, wakati wa dhiki kuu, kwamba watu watakula mavi ya njiwa. Ile injili kwa kweli ilinigusa moyo wangu. Nikaanza kupiga picha maisha niliyoishi. Na wakati naishi nilikuwa ni mtu wa dini na sali, sikupata msaada. Nilisema Jumapili kwamba nilipata neema nikachaguliwa kuwa au nikateuliwa kuwa katekista wa jumuiya, nikawa naongoza jumuiya. Lakini ndani ya moyo vitu ninavyovifanya havifanani na jinsi ninavyoongoza. Kwa kweli ilinipa shida. Ilinipa shida kweli kweli. Nikipiga picha toka mwanzo nilivyokuwa nateseka, sasa na hawa nawaongoza na wapeleka wapi? Ile injili ikanikumbusha mbali sana, mbali sana. Lakini mbona tunasikia habari za Yesu? Moses Kulola amehubiri mimi nikiwa bado mdogo mwaka 82 wilaya Urambo, na amekuja kuhubiri mwaka 98. Nikamsikiliza kwa masikio yangu tena. Nikasema kweli Yesu anaokoa.
Kwani kipindi kile ukiwa hospitali, kaka yako ambaye ni mchungaji alivyokuja na watumishi wa Mungu, ina maana haukubadilisha maamuzi kipindi kile?
Kwa kweli sikubadilisha maamuzi. Nilikuwa bado naendelea na dini yangu.
Mm-hmm.
Kwa kweli nilipata maneno, nilipata tracks, nilipata injili, nilipata maombezi na sikubadilisha kabisa.
Okay.
Inawezekana muda ulikuwa bado.
Sawa.
Ndiyo. Kwa hiyo wakati naendelea ndipo niliposikia sauti inanitafuta. Nakumbuka nilihamishwa ulimwengu fulani nikapeleka ulimwengu mwingine. Alafu bado kuna sauti ile ambayo ilikuwa inasema kwamba wewe kitu gani kilichokufanya usalimike mwenzako akafa? Mungu alikuwa bado anakutafuta, ana makusudi na wewe. Kwa sababu mtangazaji, ilikuwa sio rahisi. Wakati tunapata vihela, ilikuwa hela ndogo sana, mshahara 12,000, lakini tulikuwa tunastarehe kweli. Sasa sio rahisi kusikiliza injili na mtu kuweza kubadilika. Kumbe Mungu naye akawa na mpango wake kwamba ngoja tutakutana kwenye kona. Kwa hiyo nilipopata ile injili sasa, ile injili ikanibadilisha. Nakumbuka mimi niliokoka ilikuwa saa 4 usiku. Pale pale sikunyosha mkono. Wakati mtumishi wa Mungu akinyosha hivi naona watu wanaanguka, mimi nazidi kurudi nyuma. Najificha nyuma ya mwembe pale ili ile nguvu isinipate. Lakini kumbe nguvu imenikamata. Baada ya kufika nilipofikia, nililia sana siku kama saa 4, na kwa kuwa nilifikia kwa mtumishi wa Mungu akanipa msaada huo wa toba. Nikawa sasa moyo wangu nasikia umefunguliwa. Nilipofunguka moyo wangu nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Kumbe kuokoka ndio hivi. Sasa nikabaki napiga hesabu kwamba wale waliokuwa wananiambia mbona sikuokoka? Kumbe kuokoka sio kubadilisha dini. Kuokoka ni kubadilika wewe mwenyewe. Na kuokoka ni kupata msaada wa Mungu kabisa halisi. Labda nikukumbushe tu, juzi juzi nilikuwa na msiba pale Mwanza Road. Ndugu mtangazaji, lazima tumshuhudie Mungu matendo makuu. Wakati nahubiri pale, nilihubiri injili pale, ndio tunaelekea kuzika. Lakini mwisho wa injili nikasema Yesu ndiye Bwana na Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini pia Yesu ndiye njia ya kutufikisha mbinguni. Asiyemkubali Yesu basi hawezi kufika mbinguni. Mtu mmoja alitaka kunipiga mawe. Aliinuka na kupinga kabla hata sijamaliza ujumbe wangu. Lakini nikaona basi ni kwa sababu shetani tu wamefunika hao watu wenzetu. Aliinuka haraka sana pale na kupinga. Sasa umehubiri vizuri, lakini umeingiza jambo sio lenyewe kabisa. Yesu mwana wa Mungu. Amini kasema kwa kuwa sisi tumeshasema haturudii mara ya pili. Kwa hiyo akabaki anaongea na wengine, anafoka, anaendelea. Huku tunaendelea na msafara kwenda kuzika. Ujumbe lakini umefika. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi. Yesu ni njia. Baada ya kuipata hiyo njia, nikiwa bado nina maumivu lakini kwenye miguu, akasema ukimwamini Yesu utapokea uponyaji. Kwa kweli mimi kidogo nakuwa na kale kauchanga, sikuamini kwa saa ile ile, lakini namshukuru Mungu. Baada ya kuokoka tu, ile shida ambayo nilikuambia, nimeeleza na wasikilizaji wamesikiliza kwamba nilikuwa na shida ndani ya mwili ambao nilikuwa nikikaa kwenye kiti, kiti kinakuwa hakikaliki. Ikaongezeka na shida ya ajali, vikawa vitu viwili sasa vinanisumbua. Baada ya kuokoka tu, saa ile ile, ile shida mimi ilitoka kabisa. Nakumbuka kitu cha kwanza nilipoingia kanisani, mwili ulisisimka. Nikapokea namna nyingine ya maisha mapya. Nikapokea sura nyingine kabisa ya uponyaji. Sasa nilisikia kwamba Yesu anaponya mifupa. Kuna mtu mmoja baada ya kutoka, nikurudishe kidogo, baada ya kutoka hospitali ile ya Ndala, alinijia akasema yeye ana uwezo Wakuwa kama anakamata hivi kwa pembeni lakini hagusi mwili, alafu mifupa inaungana. Sasa kwa sababu nilikuwa nimekwisha kupewa neno kule, japo sijaamini, mimi nilimkatalia. Nikamwambia usichanganye vitu hivyo na utaalamu wa hospitali. Tuache hospitali washughulike. Ingekuwa ni hivyo basi nisingeondoka kwenda hospitali. Ningekaa hapa nyumbani alafu ukanitengenezea. Yule bibi kizee alinichukia kweli. Akaona sasa hapa unga umemwagika. Kweli uweke tu mikono alafu upone, nikamkatalia kabisa. Maana yake angeweka na huku wameshanifanyia shughuli hospitali, ingeonekana yeye ndio kaniponya. Sasa neno lile nilikuwa nimepandiwa kule likawa bado linafanya kazi. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba Yesu ni mponyaji wa mwili na roho, nilifarijika sana. Japo mke wangu kidogo alisita, akasema nimechanganyikiwa. Yawezekana ajali ile imesababisha akili yangu labda mishipa imeleta shida katika kichwa. Nikamwambia mimi ni mzima, na nilikuwa na vitabu fulani vya jumuiya. Nikamwambia na hivi vitabu nakabidhi, na orodha ya majina ya waumini nakabidhi, mimi ni mzima kabisa. Sasa akasema basi kama ni hivyo tutaona utakapofika. Kwa kweli niliendelea mbele zaidi nikimwabudu Mungu sasa. Alafu nasikia sasa mwili unakaza, mifupa inaponywa. Sasa najipima, hivi ni kweli napona? Lakini ndivyo navyopona. Mifupa inavyozidi kukaza na ndivyo navyozidi kuanza kunyanyua mguu, nikiwa na zile supporter zile ambao nikabaki nao moja. Baada ya kutembea sasa, hatimaye nikatupa na ile nyingine. Sasa nikabaki nasubiria ule ulemavu sasa, kwamba utakwenda mguu mmoja mfupi, mmoja mrefu. Waliponiambia watumishi wa Mungu kwamba kwa Yesu halipo hilo, wewe umepona, utatembea vizuri na utafanya kazi zako vizuri. Kwa kweli ni kitu ambacho sikukitarajia kabisa maishani mwangu, kwamba naweza nikarudia hali kama ya kwanza, maumivu yanaweza kakatika kabisa, nisisikie ganzi. Maana kuna watu waliniambia kwamba itakuwa inapata ganzi, utakuwa unasikia shida mwilini. Kwa kweli sikusikia shida yote, Jacktan Msafiri. Nikaendelea na maisha kama kawaida. Ndipo nilipokubali kwamba Yesu ana uwezo mkubwa. Aliposema katika Mathayo nafikiri kwamba leteni mizigo yenu, leteni shida zenu, hatani. Na niseme tu kwamba habari hizi za wokovu sio sawa na vyama vya siasa. Leo uko chama hiki, leo hiki. Habari za wokovu ni za kujitegemea kabisa. Mimi maishani mwangu niseme kwamba naishi sasa kwa ruzuku ya uhai, kwa sababu uhai wangu ulikuwa umesha safiri, ulikuwa umeshaondoka. Lakini Mungu hakupenda niende jehanamu, alipenda nimtumikie, hatimaye nifike katika uzima ule wa milele. Niseme kwamba ushuhuda wangu kwa kweli ukaishia hapo, huu wa kwanza ambao ulikuwa kabla ya kuokoka mpaka kuingia kuokoka sasa. Ndipo nilipompokea Yesu kipindi hicho tarehe 4 mwezi wa 4 1998 hapa hapa mjini Tabora.
Na yale magongo yote uliyatupa lini rasmi kabisa?
Yale magongo niliyatupa baada ya mwaka mmoja. 96, 97 nikayatupa. Nikayatupa tena, nilihifadhi kama kumbukumbu, nafikiri mpaka sasa yapo. Lakini yako kule nyumbani wilaya ya Urambo, kijiji kimoja cha Ukonda Moyo. Nilisema haya yakae kama kumbukumbu.
Okay.
Wakati huo nilikuwa na mtoto mmoja. Sasa kwa sasa nao nina watoto watano sasa, na waijukuu ninao sasa.
Oh. Sawa.
Ndio.
Sasa hebu tufahamu sasa safari yako ya baada ya kuokoka hadi kuwa mchungaji sasa hivi unachunga ilikuwaje?
Aha. Sawa. Baada sasa ya kuokoka, kwanza nilitamka, unajua sikujihisi kama niko salama. Kulingana na matendo niliyokuwa nayo, nilihisi kabisa hapa mimi nilishaugua.
Na kwa sababu kipindi kile ndio gonjwa la ukimwi limeingia, sasa nikipiga picha, unajua kuna jamaa zangu wengi walishakufa, hawapo kabisa duniani. Nilichokisema ni kwamba Yesu, ukiniponya magonjwa yote nitakutumikia. Sasa mimi sikujua kama lina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo nilipotamka hivyo, kwa kweli na Yesu hakukawia kuniponya. Mimi sikuwa na madhara ya aina yote. Nakumbuka siku moja wamesema kwamba tukapime watu wa damu. Mimi nilikwenda kupima, na sisi kama wachungaji tulikuwa wa kwanza, na kwa bahati mimi sikuweza. Wakaniambia, mchungaji, tukupe majibu yako. Nikamwambia nipeni majibu yangu, wala hakuna shida, maana ninaye Yesu. Hautaogopa kabisa. Nikamwambia siwezi kuogopa kwa sababu niliyekuja kupima ni mimi kwa hiari yangu mwenyewe. Wengine tukiwapa majibu wanakimbia. Tulifanyia pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale. Kwa hiyo nikapokea majibu yangu pale. Kumbe ukiwa na Yesu damu yangu ilikwisha kutakaswa. Kwa hiyo nikawa mzima kabisa. Sasa ni kwa kuwa nilisema kwamba Yesu ukiniponya nitakutumikia. Asikuchelewa kwa kweli. 98, 99 nikawa shemasi. 99 hiyo hiyo mwishoni nikawa mzee wa kanisa katika kijiji kimoja cha Ukonda Moyo kule. Na kilichonifanya nihamie Tabora, labda niseme kwamba ilikuwa ni umbali wa kufuatilia ile kesi ya madai kati ya kampuni ya Stancom na sisi wadai. Tukaona sasa usumbufu umekuwa mkubwa, na mimi ndio nilikuwa nategemea niongoze. Tulikuwa tumeweka wakili Musa Kwikima, alitusaidia kiasi chake kwa kweli, alitusaidia sana. Ikalazimika nihamie Tabora sasa. Baada ya kuhamia Tabora nikawa sikuchukua muda, nikawa mzee wa kanisa. Basi nikaendelea na shughuli zangu. Kazi kubwa niliyokuwa nayo sasa nilikuwa ni ya mikono, shughuli za ujenzi. Mimi ni fundi mwashi. Ni fundi ujenzi mzuri tu. Baada ya kuendelea nayo, ndipo sasa sauti ya Mungu inaendelea kuongezeka kwamba nataka ukanitumikie. Nikaanza kufanya umisionari vijijini na hubiri kuna kule. Nikawa mwinjilisti wa jimbo letu la Tabora Kusini EAGT, na nikawa nikihubiri Injili, nafanya na umisionari wa ujenzi. Kuna kanisa moja nimejenga Isikizia pale kwa kujitolea kabisa bila gharama yoyote ile, kwa kumtumikia Mungu. Nilipoendelea, wito wangu kwa kweli ulikuwa ndani sana, lakini askofu wangu akauthibitisha kwamba mimi nimeona mwanangu unaweza kutusaidia. Wakati huo ni katibu sasa wa kanisa lile la Mwanza Road. Akasema najuta lakini kukutoa. Ilichukua kama mwaka mzima. Niko nafikiri, naiuliza familia. Hatimaye wito ulipofika, siku ilipofika, itakuwa 2014, nikawa nimepelekwa pale kituo hicho cha Tumaini EAGT mkoani. Lile kanisa alikuwepo mchungaji lakini aliugua. Basi nilikuta kanisa lina hali ngumu, halina madirisha, halina milango. Ile kazi niliona kubwa na nikaona askofu wangu kama amefanya maonezi. Kumbe kazi inakuwaga ngumu namna hii. Ndipo nilipoanza safari za kumtafuta Mungu sasa, kwamba Mungu nilikwambia utanitumikia, na wewe umesema kabisa unatuchagua kabla tupo tumboni mwa mama zetu. Nahitaji Mungu uonekane. Kwa kweli kazi iliyofanyika pale Jacktan ni nzuri sana. Ile kanisa ndipo nikaanza safari ya utumishi sasa wa kuchunga kanisa la mahali pamoja mpaka tarehe 28 mwezi wa 3 nafikiri. Kwa hiyo nimechunga pale miaka 3. Ile kazi nikawa nimekabidhi pale.
Sawa. Na nimekuona unatumia chombo cha pikipiki, uziogopi kabisa.
Asiziogopi.
Japokuwa ni moja kati ya ushuhuda wako kwamba ilikuletea shida, lakini sasa hivi unaiamini kabisa.
Kwamba ilitea shida. Yani kwanza ni mwaminifu sasa, na miaka 10 naendesha sijawahi kupata ajali.
Oh.
Kwa hiyo mimi naiheshimu sana kuliko kawaida. Na juzi tulikuwa kwenye mafunzo ya Usalama barabarani na utii wa sheria bila shuruti. Kwa kweli, na hivi naongea tena pia kuna ndugu zangu pale Urambo wamefariki jana. Wawili, mtu na shemeji yake, kwa ajali ya pikipiki, na mazishi yatakuwa kesho hapa Lwanzali. Kwa hiyo kuna maiti mbili zinakuja Tabora, tunazika kwa siku moja kwa sababu ya ajali ya pikipiki. Lakini ukikiheshimu chombo cha namna hii, kwa kweli mimi sijapata ajali tena. Ni mwoga kweli na ninaheshimu chombo hicho.
Okay. Sawa, alipata ajali ya pikipiki na alikuwa katwe miguu, lakini sasa ni mzima kabisa na hakuna shida.
Yeah. Ndio.
Nipitie ujumbe, anasema ushuhuda Sebastian Antoni Itaga Misheni, pole sana mtumishi wa Mungu. Huyo ni Sebastian anasema hivyo.
Amina.
Huyu hapa anasema ushuhuda Mwalimu Amos Ogoeko, Mungu hamwandai mtumishi kwa urahisi tu, kuwa dhahabu ya Mungu lazima upite katika moto ili ing'ale.
Asante sana. Amina. Asante.
Pole sana mtumishi.
Asante sana.
Anakuambia soma Yakobo 1:2 mpaka 4. Pengine utaiandika hiyo, utaisoma kwa wakati mwingine. Yakobo 1 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4.
Ndio.
Yeye ndo anasema hivyo. Wakati tunamaliza kabisa, mtumishi wa Mungu, kupitia ushuhuda huu na kitu gani cha kumuuliza msikilizaji? Karibu sana.
Ame. Mimi niseme kwamba ipo nafasi au fursa ya mtu kuokoka hata akiwa na dini ya namna gani, ili mradi Mungu tu ameamua wewe uwe mtumishi wake. Na niseme kwamba sisi wanadamu tupo kwa kipindi, na Yesu alipofunuliwa, bahati nzuri mimi nimesoma chuo cha Biblia. Nimeuliza maswali mwanzo mpaka mwisho, tumesoma Biblia. Ni kwamba maisha ya au dhamiri ya Mungu kumuumba mwanadamu alitaka amwabudu katika roho na kweli, yeye peke yake. Ndio maana mahali pengine panasema Mungu wetu ana wivu. Na mtu anapoweza kupitia misukosuko kabla ya kuokoka au baada ya kuokoka, asikate tamaa. Asikate tamaa, kwa sababu Mungu hamchukui mtu kirahisi rahisi, lazima ampime. Lazima utapita kwenye vipimo, na si rahisi kabisa kwamba mtu ainuliwe leo tu kesho yuko juu. Hapana. Kuna vipimo na kuna hatua ambazo mtu anaweza kupitia. Niseme tu labda kwa wasikilizaji ni kwamba kuokoka kupo. Yaani ni kitu ambacho ni cha lazima kama mtu anahitaji kwenda mbinguni. Nakumbuka nilipokuwa pale kanisani EAGT Tumaini mkoani, kuna watu walikuja wa dini, walikuwa wanakuja usiku, nawapa msaada, lakini nawaambia sisi si waganga wa kienyeji. Sisi tunaponya kwa neno la Mungu. Tunachotaka watu wasipotee kwa shetani, waje kwa Yesu. Ndicho nilichokuwa nawaambia. Hakuna malipo yote, kawaambia tumepewa bure, tunatoa bure. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu, nimeshukuru kwamba Mungu amenitumia na ataendelea kunitumia. Lakini kwa wasikilizaji niwaambie kwamba ukweli upo, kwamba wokovu upo na ni vyema watu wabadilike. Mimi nilipokuwa naenda kwa waganga wa kienyeji tulikuwa tunakutana paka viongozi. Kumbe hata viongozi nao wanatakiwa waokoke. Tena kuokoka kwa uaminifu kweli kweli, ndipo shetani anapoweza kukuogopa. Lakini kama hujaokoka kweli kweli, shetani hawezi kukuogopa, atakutesa tu.
Kwa sasa unapatikana wapi?
Kwa sasa nipo kanisa la EAGT pale Mwanza Road chini ya Askofu Charles Mahuna, lakini muda sio mrefu nafikiri tutakuwa tumefungua kituo sasa kule milima, tunaita milima ya maombi Karmeli. Ndio nitakuwa kule, lakini kwa sasa nipo Mwanza Road. Tunaendelea kumtumikia Mungu kwa sababu ametutoa mbali.
Sawa.
Nilikuwa mlemavu na sasa ni mzima.
Amina. Mimi mchungaji nikushukuru sana na nikukaribishe pia kwa wakati mwingine.
Asante.
Pengine kwa kumaliza kabisa, muda wetu umeisha kabisa, tupatie mawasiliano.
Ndio.
Kuna watu wanaweza wakawa na maswali mengi, maoni hapa, wanahitaji kufahamu mambo mengi kutoka kwako.
Oh, sawa.
Unapatikana kwa namba ipi?
Nafikiri Amina, namba yangu ni 0789 92 26 71. 0789 92 26 71.
Asante sana.
Amina, Mungu akubariki.
Kwa kumaliza, tukumbushe jina lako.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Herman George Kamlenga Wa kanisa la EAGT. Niko hapo Mwanza Road karibu na shule ya msingi Rufita, chini ya mchungaji Askofu Charles Mahuna, askofu wetu wa jimbo la Tabora Kusini. Niko pale.
Sawa.
Asante sana.
Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatana nasi kutuma ujumbe mfupi na wewe ambaye umeweza kufuatilia tu tangu tuanze kipindi hiki hadi sasa ambapo tunafika mwisho. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umebarikiwa sana sana na kile ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kutuletea katika siku ya leo. Kwa lolote mtafute katika namba hiyo, lakini kama una ushuhuda tunakukaribisha sana. Leta ushuhuda wako hapa watu waweze kubarikiwa kupitia ushuhuda, ama unaweza kututafuta kupitia namba yetu ya simu kama uko mbali tukupatie mwelekeo. Ni namba ya 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu. Asante, tukutane juma lijalo kwenye kipindi kingine cha Ushuhuda.